Ana? Vipi? Eh, tupo hapa tunawasubiri tu nyie. Hamna, alisema.
Kipindi nasoma nursery kidogo, yani uwezo darasani ulikuwa ni mdogo sana sana. Nilikuwa na uwezo mdogo, nilikuwa nasoma private. Kufikia muda hadi father akataka kunipata. Lakini baadaye nilipoanza kupiga tuition hivi, kupiga tuition, mambo nini yakawa yanaingia kichwani. Kwa hiyo ile maendeleo yakawa yanabadilika, yanabadilika. Nilikuwa nazidi kuomba Mungu. Nakumbuka nilikuwa nakumbuka namba za nyuma, lakini baada ya mambo akaja akawa fresh. Kwa top 3 nimo nini mambo yanaenda. Kwa hiyo yote nini ni Mungu. Kwa hiyo tukiomba Mungu katika any stage. Kuna muda kani katika maisha kuna kipindi I can't solve it. Lakini yaani ukizidi kupambana. Yaani ndio maana nasema kwamba hivi the day you are giving up, you get give up. Labda huenda ndio siku yako ilikuwa nini? Ilikuwa chance yako. Unaona? Kwa hiyo natakiwa kuhustle. Unaona? Ndio maana naambia hata baba zetu kipindi wanapambania uhuru, walipambana kwa miaka mingi. So kama it within just one month kama ndio vitu iliisha ile ukoloni, no, utakuwa unazidi kupambana. Kitu kingine mheshimu. Watu kwanza akawa mdogo na maisha ya chini, unaona. Unaweza ukafika labda huko kwenu wewe kesi uko unashinda kwa kula nyama, maskini, baga, unaenda popote hapo unataka. Ila kuna mwenzako hapo leo. Yaani kuna mwenzako kidogo labda kwao kesi mboga za majani. Lakini yeye sometimes kuna ile madharau fulani kwamba au that very cheap. Hii mfano katika sehemu nilikuwa naishi, sababu mimi mzaliwa mkoa wa Mwanza. Hapo hapa Mwanza naishi na ndugu, unaona. Kwa hiyo tunakaa bodi tu pesa. I mean mara ndio Mwanza region nao. Kipindi mimi nakuwa kuna mama mmoja alikuwepo. Mume yake alikuwa ni tajiri sana. Tuka miaka alikuwa anamiliki shimo, yaani ana maisha ya shimo na kuchimba madini dhahabu sawa. Sasa yule mama kipindi kile ilikuwa kwenye maisha yake ilikuwa kila stage, yani yeye sababu alikuwa na uwezo. Alikuwa kwa mfano akiwa amepika chakula kinabaki, ile kesho yake akienda kufanya kuosha vyombo, anapita maskini anamwambia, "Mama, usimwage chakula usaidia." Mama anakuambia, "Nyinyi ni wajinga, mnakwenda mabaki." Ukuta mtu mwenyewe utakuwa umeshiba, lakini mwenzako nini hajashiba. Hajashiba, kwa anatakiwa umsaidie. Lakini mama alikuwa anamwaga chakula, unaona? Alikuwa anatendea dharau. Yaani alikuwa anaona ni watu ambao hawafai katika maisha. Lakini bwana, maisha ndio anaambia maisha, life is like a cycle. Hapo maisha cycle nini? Cycle ni duara. Ni sababu kina yaani kibaba nini? Mviringo. When you are moving within your life, life is not in a straight line. Sometimes just in a zigzag line on. Yaani kuna muda maisha yatapinda, kuna muda utawini, kuna muda utafeli, kuna muda utakutana na changamoto nyingi nyingi nyingi. Sasa bahati mbaya ikatokea yule aliokuwa mume wa mama akawa amefariki, akawa amefariki. Na katika ndugu, sio ndugu wote ambao ukuta wanaombea familia fulani iwe nini au wanazidi kuwa na maendeleo. Unaweza mkawa ndugu kwa mmoja, lakini yani simple kwa mmoja, you are just one clan, but yani kuna mmoja hapendi maendeleo yako. Baada ya kuwa amedanja, wale ndugu wakaanza kupambania zile mali, wakapambania zile mali, mwishowe ikasababisha hadi huyo mama mwenyewe akose mali ya kupita, akabaki tu na nyumba. They were just sleeping. Walikuwa wanalala tu, hawapambani. Unajua baba anazo. Kwa hiyo yani unapokuwa unaishi katika maisha, usiishi kuishia. Na usiishi kumdharau mtu, maana kesho ni fumbo. Unaona? Unaposikia kesho ni fumbo, you have to think. Unaona? It's like success person as a pain soul backwards, no. Yaani hapa ni kwa mfano hapa kila mtu alipotokea na shida ndio. Hata hapo inawezekana kwa ni tajiri, inawezekana kwa maisha ya kati, inawezekana maisha ya chini, unaona? Kila mtu ana shida zake. Unaweza kukaa kwanza kumalizia mtu kwamba kitu fulani, kitu fulani, kuna kitu fulani, kitu fulani. No. Sometimes you have to keep him as a secret. No. Sio kila mtu, kuna mwingine unaweza kumletea matatizo yako asikutie moyo, aisee kukatia tamaa. Unaona? Na ndio maana wanasema hivi sometimes hata friends, your friends, unatakiwa kuchagua friends ambao nini? Ana mawazo, anaangalia kesho. Unaweza kuwa na rafiki yako, anakaa tu na rafiki yako, ndio tu. Yaani kile tukikaa naye tu unashauri twende sehemu fulani, twende tukale bata nini. Unashauri kama pale tufanye kazi fulani, kazi fulani nini. Tutoke tu tu. Yaani katika every stage. Na ndio maana kama hivi, yaani katika hii dunia hamwezi kuwa. Ndio maana hata ukienda kuangalia mpira uwanjani, kuna VIP na kuna mzunguko.
Ndio hizo ndo kasi inatokea hapo. Kwa hamwezi kuwa nini? Hamwezi kuwa sawa. Na katika maisha yani unapokuwa unapambana. Yaani wewe ni mzima. Bado una still have a chance to change your life. Yaani wewe chance yako ni kwamba tunaona ipo siku. Ipo siku. Hiyo siku haijulikani wala saa haijulikani. Hapo nikumbushe kitu. Katika hii dunia kitu tupo hivi, kitu kidogo sana. Kitu cha kwanza ambacho tunashare iko kwenye dunia. Hii hewa tunaovuta oxygen. Ishi tu hapo kiishi miaka 80, more than 100 years, lakini at the last moment ndio kwamba utakuja nini? Utakuja huko. Ndio kama tupo nini? Tupo hivi. Lakini vitu vingine sijui nini, yani vitu vingi they are very quite different. Na life sasa just kuishi unaona. Kwa hiyo jamani, yani wako ni kwamba ukikuta mwenzako labda ana shida, msaidie. Kama wewe ni mtu unaweza kusaidia hapo. Kidogo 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 msaidie. Kama pale mjini hapo kuna shida. Hapo pale mjini huko kuna omba, si ndio? Na watu wengine wamekaa na vikombe pale, kuna vibakuli, wanapita pale anakuomba msaada. Kama unacho hata kama ni shilingi 100 toa. Yaani huenda alikuwa na shilingi 900. Alikuwa anahitaji just 100. Yaani 100 hiyo alikuwa anahitaji. Na endapo hiyo 100 ambayo kwa sababu kama shilingi 100 nikimwekea, basi nimemdharau. Wewe nimempungukia shilingi 100 tu. Akale mama ntilie. Yaani chakula ni shilingi ngapi? Cha buku. Kwani ukipita pale ukimuona kidogo, yani huyo mtu unaona. Although tunasema siku hizi kuna watu ni wawili. Wengine wanatumia biscuit na biscuit. Unakuta mtu anaingia pale. Yaani wewe mtu una maisha yako. Unaona kwa mfano mtu anaomba, unampeleka kijana wa watu unamweka pale mjini, ukishamweka pale mjini. Kwa hiyo yeye unakuta nini? Wewe unaambia kaombe yani. Kwa hiyo anaomba hapo baadaye nini? Wewe unaendelea kuishi hapo mwenzako anaendelea kuteseka. Kwa sometimes ukipita pale mjini ukimkuta nacho msaidie. Ukiwa pale shuleni, ukija pale shuleni wewe kuweza kulingana. Kwa mimi hapo niko advance. Shule moja iko Karinyagwezi. Huenda ukiwa pale shule sometimes ukiwa umekaa mimi hapo naona nakaja pale na watu wengine. Kuna muda wote tunakaa unajua sio kila mtu mtapiga stori za masomo. Kama wanasema kama hivi there after school there is life. No. Baada ya shule kuna maisha mengine yatafuata. Kwa mfano mimi nikioga pale shule. Kuna mtu tunaongea na watu. Tunaongea pale tunashauriana. Kuna mtu tunaweza kuongea na mtu amegive up. No. Mshikaji alikuwa anakaa pale. Kuna mtu alikuwa ananiambia mimi chazi nataka niache shule. Nikamuuliza bwana kwa nini shule? Ananiambia nyumbani sina support. Hapa shuleni penyewe chakula ndicho hakieleweki, sina kubadilisha muro. Lakini mimi nilikuwa naambia siku zote kama yupo Mungu. Wewe ombe Mungu. Yaani katika maombi omba ukiwa na imani. Kuna mtu anaomba tu, yaani anaomba tu imani. Anaomba tu, Mungu kama utafanya utafanya. Kama utafanya basi. Yaani kanisani kama sijavaa nguo nzuri. Wewe unaenda kanisani kuomba, unaenda kupendeza shani macho ya watu hapo. Wewe ukienda kanisani unajua umeenda kuomba Mungu. Haijalishi una shilingi 50 utapata toa zaka, toa sadaka. Unaona? Yaani ndio maana baba ni maisha hatuwezi kujua kesho. Kwa jamani, yani kikubwa ndio hicho, tupambane. Sisi ni vijana. We still have more years to make a life. Kwa hiyo kila siku zile kupambana, hiyo morning, hiyo asubuhi. Shukuru Mungu alichokujalia leo umepata, leo umekosa. Usigive up. Kwa hata watoto kwa sisi wenyewe kuwatembelea hapo. Hapo ni sasa umejisikia vizuri sana. Yaani hata mtoto anakuwa anatamani akasema kama wale watu wanakuja na kazi nzuri. Kwa hiyo ukipata kidogo nini unamsaidia mwenzako. Keep yourself from there ndo. Kwa bana wewe ukiwa unapitia magumu usigive up. Kwa maana ndani kila mtu mwenye mafanikio nyuma yake kuna historia ngumu, historia mbaya aliyopitia ambayo hata ikuelezea unaweza ukalia. Lakini ndio hivyo tu, Mungu anamfanya ni mlift, yuko hapa. Unaona? Yuko happy. Kwa hiyo jamani, mimi kwa hapo tukumbushane vitu vitatu ambavyo ni discipline, hard working and God. Kwa hiyo tuzidi kufanya hivyo jamani. Kwa hiyo ukiwa na kitu msaidie mwenzako. Asante kwa kusikiliza.
Endeni. Nilikuwa natamani sana. Sasa niliposikia hilo tangazo, mimi nilikuwa Transformers. Nikasikia tangazo katoa, nikamtafuta bana, itakuwa lini, wakanipa utaratibu kwa nafurahi kushiriki pamoja na nyie. Cha kuwaambia tu yani tupendane, tuendelee kuwa na moyo huu. Moyo huu ni mzuri, yani tusiishie hapa. Mbarikiwe sana, mimi nawapenda, yani nimefurahi sana sana sana.
Na mimi nakupenda.
Haya.
Watoto hamtaki kukata tamaa, msikate tamaa, mumuombe Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ana rehema, Mungu wetu ana huruma, atawasaidia. Kwa hiyo tuzidi kuombeana, sisi tunaombea na nyie mzidi kutuombea, sawa? Kitu kingine labda niseme, yani kuhusu hivi kufanya charity kwamba sisi ambao yani ukigusa hata kama una kitu kidogo, yani usikate tamaa, unaungana na wenzio, unakuja hivi unafanya charity kwa watoto, kwa watu mbalimbali wenye matatizo, hivyo Mungu anakusaidia.
Mimi sina mengi sana ya kuongea zaidi ya kuongea kwamba muendelee na moyo huu wa kujitoa, Mungu atawasaidia. Tutakutana katika stage nyingine na penyewe pia Mungu atusaidie. Alafu kingine ni upendo. Upendo ndio kitu cha muhimu sana ambacho kila mtu anatakiwa awe nacho. Upendo kwa watoto kama hivi, mnakuja mnawatia moyo kidogo mlichobarikiwa, ni vizuri kushare na wenzenu hivyo. Mimi sina mengi ya kuongea, nawapenda pia.
Nishike zote.
Hapa ndio mwanzo wa kujuana. Kwa mfano mimi wengine siwajui, ni hivyo. Nawapenda.
Nakupenda pia.
Kwani huoni anavaaje?
So unaona sasa hivi kwa mimi naitwa Anastasia Sofanato. Napenda kujitambulisha majina yangu yote matatu officially ili mtu asiweze kukosea, labda akishindwa Anastasia ataitwa Sifiani au Anton. Mimi hapa ni ambassador wa shirika linaloitwa Wadada Solution Gender Based Violence. Nilikuwa nafanya kazi pale kama delegate, I mean peer educator, ambao tulikuwa tunafanya kazi na nchi tano: Swiss, Nicaragua, Zambia, Msumbiji na Tanzania. Unaona? Sisi tulikuwa ni vijana wawakilishi ambao tulikuwa tunawakilisha mawazo ya vijana kutoka Tanzania, tunashare na vijana wa nchi zingine kama hizo ambazo nimetaja: Nicaragua, Swiss, Zambia na Msumbiji. Niko na mwenzangu yeye yuko chuo tofauti. Lakini pia nimefanya kazi kama volunteer katika lile shirika na still now bado ninafanya ile kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuwajengea vijana uwezo wa kuweza kuandika vitabu wenyewe binafsi. Nimefurahi kumsikia hapa kaka anasema kwamba ana kipaji cha kuandika vitabu. Lakini pia shirika linafanya hiyo kazi ya kuwafundisha vijana au watoto wadogo namna ya kuandika vitabu. Lakini pia tunafanya kazi ya kuzuia au kupinga ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Lakini pia tunafanya kazi ya uelimishaji hasa zaidi katika masuala ya afya ya uzazi. Sana sana tumejikita katika chuo cha Sauti, Mipango, TIA na CBE. Ni vyuo vitano na vyuo vinne nadhani. Kwa Sauti nadhani kama mlikuwa na nyinyi washiriki mwaka huu ndio mwezi wa 6 kulikuwa kuna kongamano pale la Solution Gender Based Violence, kama mlikuwepo. Tulikuwa tumefanya kongamano kubwa ambapo tulikusanya vijana kutoka vyuo tofauti tofauti. Sijajua kama na Bugando mlialikwa au mkualikwa. Kwa ile kongamano lilikuwa ni kwa ajili ya vijana wa change ideas, wa exchange minds, wanajua nini kuhusu masuala ya afya ya uzazi, wanajua nini kuhusu maisha ya kijana, wanajua nini kuhusiana na life skills. Umeona vitu kama hivyo. Lakini pia shirika lina miradi mitano ambayo lina mradi wa haki ya binti, lina mradi wa watoto na vitabu, lina mradi wa afya ni mali, pia lina mradi wa teaching at the right level, na pia mradi wa mwisho siukumbuki. Taru Majengo Mapya, karibia na ofisi za halmashauri. Ukiwa unaelekea Kahama mkono wako wa kushoto utaona tu kuna bango kubwa linakuelekeza kwamba Wadada shirika liko wapi, ofisi zake. Pia tunafanya kazi na shule za msingi na shule za sekondari, zikiwemo shule za kata ya Pasiansi, kata ya Kitangiri na ni hizo kata mbili nadhani. Lakini pia tunafanya kazi pia na vijana wa nje ambao wameshakwisha kumaliza mafunzo yao, msemo za elimu ya sekondari au ya vyuo, tunafanya nao kazi kwa sababu tunajua vijana wa mtaani ndio wanaweza kutuletea ripoti zote zinazotokea za ukatili, si ndio?
Lakini pia tunafanya kazi na jeshi la polisi na dawati la jinsia. Kwa mfano mwezi wa sita tulipata kesi ya binti ambaye alikuwa anabakwa na baba yake. Unaona? Kwa shirika ikachukua ile changamoto kama ya kwake, ikamfanyia kazi yule binti, ilimpeleka baba mahakamani. Baadaye mpaka sasa hivi kesi inaendelea, lakini pia walimchukua binti wakamweka katika mazingira mazuri, walimhamisha, alikuwa anakaa Shibula, wakamhamisha shule ya Kilimani, wakamweka pale kwa ajili ya kuendelea masomo yake ili ajiepushe na nini, na maneno ya watu. Unajua tena ukishakuwa affected, watu pia akianza kuzongazonga, mtu anakuwa hayuko nini, hayuko vizuri kisaikolojia. Kwa pia shirika linafanya kazi kama hiyo. Lakini pia tunatoa elimu ya
Njoo na mimi unirekodi.
inaitwa elimu ya kujitegemea, not exactly hivyo, lakini ni solution focused approach inaitwa hivyo.
Njoo na mimi unirekodi niweke.
Kuna mtu ambaye anakifahamu hichi kitu, solution focused approach? Eh?
Nobody knows.
Basi solution focused approach pia Wadada Solution Gender Based Violence wanatoa hii elimu. Hii ni elimu ambayo inamsaidia kijana kama ana changamoto. Unajua vijana wengi tunashindwa kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Kwa mfano labda mimi nimefanya labda biashara kama tano lakini zote ninashindwa, si ndio? Nikija kwako nikakwambia labda naomba unipe nini, unipe ushauri, labda nifanye nini ili nifanyeje ili niweze kufanikiwa, kwa sababu nimeshajaribu kila namna, nimefanyaje, nimeshindwa.
Things are too busy.
Kwa solution focused approach yenyewe inakudirect ni namna gani unaweza ukafurahi ushauri ukanishinda na kuja kukulaumu wewe, si ndio? Lakini solution focused approach inakuweka wewe katika safe condition kwamba nikija mimi kukuomba wewe ushauri, hautonipa direct ushauri, lakini utakachokifanya ni kuwa utaanza kuniuliza maswali ambayo probably yatakuwa yananipa majibu ya ile changamoto yangu. Kwa mfano labda mimi nimesema labda nishawahi kuuza nini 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 vitu vingi, si ndio? Sasa unataka ushauri kwangu kwamba labda mimi nimefanya biashara zote hizo lakini nimefanyaje? Nimeshindwa. Kwa wewe utakachokuwa unakifanya haumshauri direct kama labda nenda ukauze nini mtumba. Utakachomuuliza, je, ushawahi kujaribu kufanya kitu fulani? Je, unaona ukifanya kile kitu kinaleta manufaa? Je, ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kupitia ile questioning yule kijana au yule mtu atapata idea. Na akishapata idea akienda kuiapply, hata kama akifeli, hatakuja kulaumu wewe direct kwa sababu ulimuuliza na yeye willing kabisa akasema kwamba anaweza akafanya kile kitu na kifanyaje kikamsaidia. Kwa mimi jamani, nawapenda sana, nawakaribisha. Mkiwa na shida yoyote, pia tuna shida ya vijana. Unajua watu wa talent nini wanaopenda kudance kwenye matamasha haya, pia Wadada inapenda watu kama hao. Inaitwa Wadada Got Talent hiyo part. Kwa hiyo ikifika sehemu kama za dance dance, kama mtu unakuwa na shida, unapenda kudance, unaniambia tu, mimi nakupa connection, then unafanyaje? Unafanya hiyo. Baba lao. Shule mnani sekondari, shule ambayo nimemalizia O level, ili kwa wote. Ina sasa hivi inatoa mafunzo ya QT na mafunzo ya kompyuta kwa mabinti tu. Kama una ndugu yako ambaye amemaliza darasa la saba hakufanikiwa kuendelea na sekondari, au amefeli kidato cha nne, au labda tu ni mtu wa nyumbani hana kitu cha kufanya, ile shule inatoa mafunzo bure pasipo malipo. Kwa kama mtu akiwa una ndugu yako ana shida na hicho kitu, mtanipa taarifa. Fomu zipo zinapatikana, ukihitaji mimi nampigia second, then fomu nazipatia. Kwa hiyo ni kwa wote, mkiwa na magrupu, mkiwa na nini, mjaribu kutangazia pia kama hichi. Shule inapatikana Bwiru kule Ziwani. Blue Boys. Mnafahamu Blue Boys? Nafahamu. Kama mnafahamu, shule inapatikana huko karibu na shule ya Blue Boys, shule inapatikana pale, inatoa mafunzo QT na kompyuta. Ni kwa watoto wa kike tu, lakini condition ni awe amemaliza darasa la saba amefeli, au kidato cha nne amefeli, au awe ni mtu wa nyumbani ambaye haendelei na masomo ya aina yoyote yule. Yaani yeye yuko nyumbani hana idea yoyote ya kufanyaje ya kuendelea kimaisha. Hayo ni kwa upande wa ofisi. Kwangu mimi sasa. Mimi niko kidato cha tano. Niko katika shule inaitwa Kamena High School, inapatikana Geita. Niko kidato cha tano, nachukua mchepuo wa sayansi, mchepuo wa PCM. Lakini pia mimi ni mtu ambaye napenda sana kumotivate, napenda kuandika quotes. Pia passion yangu kubwa sana hapa napenda kupreach. Umeona? Mostly kwenye vikundi vya dini au kama nikipata sehemu ambao watu wanahitaji labda ni motivate au ni preach au ni shauri, pia mimi nafanya kazi kama hiyo. Kwa mtu kama anahitaji ushauri wa kuhusu vitu tofauti tofauti, niko hapa jamani. Umesikia?
Napenda kwa sababu pia mimi na fly Mungu na fly kwa sababu nimepata experience kutokana na kazi niliyoifanya, kwa sababu nimefanya kazi na watu wengi, wanachuo nimefanya nao kazi, maafisa wa polisi nimefanya nao kazi, wauguzi nimefanya nao kazi kupitia hilo shirika langu. Kwa hiyo nina experience kubwa sana ya kazi na nina experience sana kutana na changamoto tofauti tofauti za maisha za kukutana nao vijana kutoka kwa mtaani, ndio. Kwa kama una ndugu yako au una nani ambaye anahitaji kushauriwa, anataka kupata msaada wowote, ni consult. I'm here for you guys. Asanteni sana, nawapenda sana. Karibuni Wadada Solution Gender Based Violence, lakini pia karibuni kwa Mr. Donald Mkali mwaka mpya.
Before, na swali. Na swali sawa. Unasema pia unafanya preaching, sio hivyo? Gani hapo kwa unasikia hapo Instagram.
Preaching. Anafanya nini?
Ana.
Preaching. Ndio nini?
Eh?
Ndio nini?
Mimi ndo nasema nataka nimuulize
Ah, eti preaching, preach au
Preaching unafanya nini? Unasema preaching.
Kupreach. Instagram natumia official Anastasia Sultan Anthony.
Ah, sawa sawa. Hapa Mwanza unaona nini? Kile kwa nyumbani na hapa unaona nini?
Kwa nini?
Kwanza kuprint kitabu unaona nini?
Kuprint, bado sijaanza kuprint, bado niko kwenye process ndogo ndogo. Au tu bado naandika kwenye daftari zangu nini vitu kama hivyo. Kwa jamani, ni hivyo tu, asanteni.
Ana ku preach, preach, preach.
Ni preaching au nataka labda niko
Kiswahili chake yani preach sielewi yani.
wewe ametuambia neno gani ule muda hapa hivi? Amesema neno gani ya shule? Kuna neno amelisema hapa. Akasema nani elewi maana yake.
Basi aishe.
Jaribu.
95.
Ameishi sana.
Ameishi sana. So mbaya.
Sio mbaya. Kwa hivyo tujali.
Yeah.
Njoo. Njoo hapa. Leo.